Tunaendelea kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na Shabani, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye siku hii ya leo timu yake imerejea kutokea kule Tunisia. Shebi, uko vizuri?
Bani niko vizuri kabisa ise.
Uko sawa sawa.
Kabisa, hofu kwako tu.
Hatimaye mnyama amerejea nyumbani, mpaka sasa hana alama hata moja.
Ya, mnyama amerejea ndo hivyo.
Kinyonge sana.
Kinyonge na tunaendelea kuwa wanyonge tu. Kwa hiyo nafikiri ndo ile mzaa mzaa utumbua saa. Kwa hiyo yale tuliilea wenyewe palipofikia sasa. Acha tumbuke.
Mliilea kivipi hiyo hali Shabani?
Sasa kama unakosa mataji ndani ya misimu minne mtawalia na unajifariji kwamba labda naingia robo finali, nimecheza finali. Yaani baada ya kuimarisha timu na kuamini kwamba umefeli, tulikuwa tunaamini kwamba zile robo finali zile ndo solution na ndo mafanikio kwetu. Lakini kumbe kwenye mpira wa kisasa ili uwe mkubwa tu wa mataji, kwa ndani ya misimu minne Simba ilikuwa tuchukue mataji. Lakini matokeo yake mashabiki wa Simba ilikuwa tunatamba na nani? Na robo finali zile na ile nafasi ya 6 sio ya 7 ya CAF. Kwa matokeo yake season hii sasa tunaenda kuumbuka sasa. Kuna uwezekano mkubwa tukamaliza group na alama 2 au 3 au tukatoka na alama 0 kabisa. Kwa sababu sioni timu ya kushindana. Yaani sioni.
Huone wachezaji wanavyopambana.
Wanapambana lakini wana quality ya kawaida sana. Yaani ile quality ya kawaida ilibidi ipushiwe na viongozi, morali iwe kubwa. Yaani ule uwezo wao kama wanatoa labda kitu ni 50, labda 50, 55, watie la watoe mpaka 70, 75. Yaani mtu avuje jasho mpaka mwisho wa uwezo wake, akuonyeshe kitu. Lakini matokeo yake watu wana quality ya kawaida, mishahara midogo, yani kila kitu ndani ya club kipo chini. Wategemea nini kwenye mechi? Kwa kinachoendelea na tunakoelekea ni pabaya zaidi kuliko tulipotoka.
Shebi, mwanzoni mwa msimu huu mlikuwa mnatamba kweli kweli, mmesema kwamba Simba katika msimu ambao mmefanya sajili bora msimu huu, basi nyinyi mlikuwa mmesajili kweli kweli, lakini hivi sasa unasema quality ya wachezaji ni ya kawaida. Mbona unayakataa maneno yako?
Usajili ni kitu kingine na kufanya vizuri ni kitu kingine.
Ndio.
Ukishafanya usajili haimaanishi kwamba ushamaliza. Yaani timu inahitaji matunzo na malezi. Ushawasajili hao wachezaji, maana yake si wadogo. Kwa hiyo natakiwa uwajenge ili uwezo wao na viwango vyao vifanyeje, viendelee kukua.
Ndio.
Walichokifanya Simba, walisajili wachezaji, baada ya hapo boss kaenda huku, huyu kaenda huku, wakamwachia mwalimu. Na kibaya zaidi sasa ndani ya season hii mpaka saa hizi timu imeongozwa na walimu watatu. Tena sio watatu, walimu wanne. Kuna kipindi timu ilikaa na Fadlu Davids, tukakaa na Bwana Matola, tukakaa na Bwana Matatu, tukakaa na akina Matola tena. Tupo na nani? Na Bwana Beka saizi. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo kwanza hata wachezaji huwajengi. Yaani ilibidi iwe ni hali ambayo na wachezaji ambao tayari wapo kwenye ile top performance ndio ambao zikiwabashia kocha hivi watafanya vizuri. Lakini kwa wachezaji hawa kina Anthony Mligo, kina Lassane Kante, kina Nabi Kamara, yani bado tutakuwa wanacheza kwa sababu ni watu ambao bado wanamhitaji mwalimu zaidi, wanahitaji kufundishwa zaidi. Hii ni Simba, sio Real Madrid. Kwamba unamchukua mchezaji ambaye hana robo finali ya CAF Champions League. Sawa?
Ndio.
Unahitaji, yani hana hata group stage ya CAF Champions League. Halafu unamsajili unahitaji kupeleka semi final ya CAF Champions League. Maana yake inabidi kwanza umjenge. Unamtoa mchezaji klabu ambayo haina uwezo wa kutoa taji la ligi kuu anaoshiriki. Unampeleka kwenye timu ambayo anatakiwa akupe mataji. Anakupaje? Lazima umjenge, umpe muda, umtafutie mwalimu mzuri akae naye chini, amfundishe, amjenge. Na baada ya hapo mpe viongozi bora ambao watakuwa nje ya uwanja, wanahakikisha kwamba saikolojia yake muda wote inakuwa ipo sawa sawa.
Shebi, ili mtoke hapa sasa na Simba iingie katika hatua ya robo fainali kwa muda huu mchache ambao mliokuwa nao, viongozi wafanye nini?
Sio kuingia robo finali. Yaani Simba season hii na Manchester United ya Uingereza. Manchester ni rahisi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Uingereza kuliko Simba kwenda robo finali, kuliko Simba kuchukua taji la ligi kuu NBC. Yaani ukiota ndoto kwamba labda bwana Man United anaweza kuchukua kombe, inaweza kuwa kweli. Kwa sababu kule gari limewaka na unaona kwamba timu inapambana, watu wanajituma. Ukija Simba, hata ukiambiwa bingwa wa ligi kuu, Hatuambulii kitu. Kwa sababu mpira si mipango, mipango si hamna, unashindaje? Kwenda robo finali mwanasharikani ni ndoto.
Kwa mlipofikia.
Mechi tatu una alama 0, performance 0, unaendaje robo finali? Yaani washambuliaji wako hawafungi. Umeelewa? Washambuliaji hawafungi, hao unaendaje robo finali? Mechi tatu na goli moja. Umeruhusu magoli 4. Maana timu yako ina wastani wa kuruhusu goli moja kila game. Washambuliaji wako wanahitaji michezo mitatu apate goli moja. Sawa? Kwa hiyo kiruhusu magoli 4 kwenye mechi ambazo zimebaki hizi, ukapata goli moja, utakuwa na alama ngapi? 0. Kwa sababu kila game utaruhusu goli. Utapigwa 2-1 utashinda goli moja. Sawa? Maana yake timu imefeli. Viongozi hawana cha kufanya nafikiri, kwa sababu utawaambia nini sasa? Wajipange na msimu ujao? Huaga wanajipanga? Cha kufanya wana Simba sasa hivi tukubali kwamba tulipofikia ni maumivu. Kwa mtu unakwenda kutizama mechi ya Simba, yani wewe amini kwamba liwalo na liwe ama chochote kitokee tu. Kwa sababu palipofikia timu haihitaji dua, hata kama utaiombea dua ile timu haitoboi bado. Ni kama umerogwa alafu mtu alikoroga kafa. Wewe unatoboaje?
Aliyokuloga kafa, aliyoiloga Simba sasa kafa.
Inawezekana kafa, japo sisi mchezo wetu tunaye pale. Ile ni mfano kwamba yani ni kama labda mtu amekuroga alafu akafa. Maana yake ukienda kumtafuta kule kwa mganga utegue, atakwambia bwana jamaa akafa. Umpata tafuta kaburi lake lilipo, unajua kazi kwa wapi?
Ni mtihani.
Mtihani. Mchawi wa Simba yupo ila watu hawamsemi.
Nani mchawi wa Simba?
Mchawi wa Simba anajulikana. Ila sijui ni kwa nini labda wana Simba wengi waga wanamwekega tagi. Anataka kumwanika huyo. Mchawi namba 1 wa klabu ya Simba ni mwekezaji wa ile timu, Mo Dewji. Ikitokea leo Mo anaachia ile timu, sawa? Yaani ikatokea leo Mo anasema bana mimi na Simba basi, timu itafanya vizuri. Nitakupa mfano mdogo tu. Simba alipoteza ubingwa wa Premier League misimu mitano mtawalia, kama unakumbuka.
Ndio.
Sawa. Kipindi hicho Simba haina bosi. Maana yake Simba ilikuwa haina uwezo kutoa mataji. Ilikuwa tuna watu kina Aden Rage, kina Aveva, sawa.
Plenty of Simba.
Ni watu ambao kwa wana push kadri ya uwezo wao. Leo hii tuna tajiri, tunaenda msimu wa 5 bila ubingwa. Sasa ile Simba ya kina Rage na hii Simba ya Mo ina tofauti gani? Lakini Rage aliondoka Simba kwa aibu. Sasa kwa nini umeona asiondoke Simba kwa aibu? Kwa sababu ibato ambayo Mo amewekewa ni ngumu. Matajiri wa mpira duniani siku zote ni Waarabu. Tumemchukua Muhindi, tumemwambia bwana ashindane na nani? Na Mwarabu. Yeye anatoboa wapi Muhindi?
Ni ngumu.
Alifanikiwa Mo kipindi Yanga ipo chini ya kina Mshindo Msola, Yanga ya Bakuri ndio Mo atawala mpira Tanzania. Sasa hivi kila kitu Mo anazidiwa na GSM. Hebu angalia thamani ya wachezaji ambao wanasajili Yanga na thamani ya watu wa Simba. Wewe ushafeli, unahitaji maboresho ya timu, usonge mbele. Unamchukua Kibabage, unatia pale, aje kuwa kwamba yani ndio mkombozi wa klabu. Wewe na kuingia akilini. Yaani nafasi ambayo aliacha Shabalala na Valentino Nouma, tumemchukua Mligo aje akae pale. Sasa wewe nikuulize, Mligo na Valentino Nouma nani ana kiwango kikubwa?
No maana
Nouma. Sasa huyo Nouma season iliyoisha alikuwa anakaa benchi.